Akamkuta Yakobo katika hali ya kudhikika, katika jangwa, katika hatari, lakini akamuhifadhi salama. Na si kumhifadhi salama peke yake, anasema akamlinda kama mboni ya jicho lake. Leo Bwana akaachilie ulinzi katikati yako. Mungu akaachilie neema yake ndani yako kwa ajili ya kukuimarisha vita yako, maadui zako, watesi wako, wale watu wanaokuzunguka, wale wadui wanaokuzunguka kiroho na hata kimwili pia. Wengine wanawinda kazi zetu, wengine wanawinda huduma zetu, wengine wanawinda uchumi wetu, wengine wanawinda familia zetu, wanawinda ndoa zetu, wanawinda maono tuliobeba, wanawinda juhudi tulizo nazo tushindwe, tupate kuanguka. Wako tayari kuhakikisha tunaangamia. Wanapanga vita juu yako, wanasababisha maumivu, wanasababisha kilio, watesi na adui, madhabahu za kuzimu. Biblia inasema kuzimu kumefungua kinywa chake, kumefungua kinywa chake, kunainua mashambulizi dhidi ya watakatifu wa Bwana. Lakini Mungu anasema ya kwamba bali mimi Bwana ninawalinda watu wangu kama mboni ya jicho langu, kama mboni ya jicho langu. Mungu anatutazama sisi watoto wake. Nilikuwa najaribu kuangalia jinsi ambavyo mwanadamu yuko makini kulinda jicho lake ili lisipate mashambulizi, alafu nikajaribu kutazama vile ambavyo Biblia inasema ya kwamba yeye Bwana anatulinda kama mboni jicho lake. Nikasikia ndani yangu kukuambia mtakatifu wa Mungu, usiogope, usilie, usichanganikiwe, usijiulize itakuwaje. Ni kweli watesi ni wengi, ni kweli maadui ni wengi, ni kweli vita ni kubwa, ni kweli adui anawinda uchumi wako, anawinda kazi yako, anawinda hali yako ya kiroho, anawinda imani yako, anawinda safari yako ya maisha ya wokovu. Lakini Bwana anasema yeye atakuhifadhi, yeye atakulinda, yeye atakupigania, yeye atakushindia, yeye yuko pamoja na wewe ili apate kukuhifadhi na anakulinda kama mboni ya jicho lake. Nami niko hapa nikutie nguvu, mwana wa Mungu, katika jina la Yesu. Usiache kuomba, usiache kuamini, usiache kumtolea Mungu dhabihu, usiache kumtumikia Bwana, usiache kulitumainia neno lake, maana msaada wa Bwana uko nasi daima. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu, furaha ya Bwana ni ushindi wetu, na Mungu wetu yuko upande wetu, anatutazama kama mboni ya jicho. Kama vile ambavyo wewe binafsi unalinda jicho lako, ndivyo Mungu atakulinda dhidi ya watesi wako, ndivyo Mungu atakulinda dhidi ya mashambulizi ya shetani, ndivyo Mungu atakulinda dhidi ya roho zinazoinua hila juu yako, dhidi ya yale mambo ambayo madhabahu za giza zinaachilia kwa ajili ya maisha yako. Mungu akakufanikishe, Mungu akainua hatua zako, Mungu akasaidie na safari yako ya imani, Mungu akakusimamie katika mambo yote unayoamini katika neema yake. Mungu akasikia hata maombi unayoyaomba, akakupiganie, akakutetee, kwa sababu sehemu ya Bwana ni watu wake. Ndivyo maandiko yanavyosema katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari ule wa 9 na wa 10. Sehemu ya Bwana ni watu wake, naye atawahifadhi salama, atawatunza na kuwalinda. Lakini si hivyo peke yake, anasema anawalinda, anawatazama kama mboni ya jicho lake. Ndivyo mkono wa Mungu ukapate kuinuliwa kwenye maisha yako. Mungu akapate kukubariki, Mungu akapate kufungua malango yako, akaendelee kuachilia mkono wake juu yako. Maana wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi, wengine wanataja fedha, wengine wanataja utajiri walio nao, wengine wanataja mali walizo nazo, lakini sisi tuaminio tutalitaja jina la Bwana, tutautaja msaada utakao kwa Bwana, tutaliinua jina la Mungu ndani yetu, anayetushindia, anayetupa kuvuka salama, anayetupa kubarikiwa, anayezifungua mbingu kwa ajili yetu. Na tena Biblia inasema katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 7 ya kwamba yeye aliye na ufunguo akifunga hakuna afunguaye, na akifungua hakuna afungaye. Lakini zaidi sana anatuachilia baraka kwa sababu ya lile neema iliyoko ndani yetu. Nami natamka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu akawe upande wako kwenye kila hatua unayoendea. Mungu akawe upande wako kwenye kila jambo unalomlilia, kwenye kila jambo unalomtafuta, kwenye kila jambo unalomuomba. Bwana amenifanya niwe baraka kwa ajili ya watu wake, ili kila neno ninalonena likawe hai ndani ya watumishi wake, kila neno ninaloachilia likazae matunda ndani yao, kila baraka ninazoachilia zikafungue malango juu yao. Na ninapotamka neno la ushindi, Likazifungue mbingu zilizozuiliwa kwa ajili ya watu wake na kuwaangamiza kabisa watesi na maadui wanaokuinukia kwenye njia yako, katika jina la Yesu Kristo, na kutamkia yakatendeke kwako, kwenye nyumba yako, kwenye familia yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye uchumi wako, kwenye ndoa yako na kwenye kila jambo lifanyalo. Nguvu ya madhabahu ya Mungu aliye hai ikasimame na wewe. Nguvu ya madhabahu takatifu ya Yesu Kristo itaenda pamoja na wewe.